Habari mwanafamilia wa Insta Story, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni ya kuhusu msanii H Baba. H Baba bana alikuwa ni chawa wa Harmonize, yani chawa kindakindaki wa Harmonize, lakini hivi sasa tunavyozungumza sio chawa wa Harmonize. Inavyosemekana za ndani sasa hivi ni chawa wa Diamond Platnumz, yani anamsupport Diamond kwa asilimia 100%. Nipo na jamaa yangu hapa tunajaribu kushare mawazo. E bana, mambo vipi?
Asepo, mambo ni mwana.
Mzuka sana.
Sana mwanangu. Sio kali.
Karibu sana kwenye studio zetu za Insta Story.
Ah, sana mwanangu.
Umepita pita mtandaoni leo?
Ya, nimepita pita nimekutana na habari nyingi kiukweli.
Habari ya kuhusu H Baba, yani H Baba.
Kuhusu H Baba. Ya, nimekutana nao na yenyewe hiyo habari ya moto kiukweli.
Ni ya moto.
Ya moto.
Inasemekana bana H Baba amehama kwa Harmonize na ameelekea kwa Diamond. Unazijua sababu za kuhama?
Da, kiukweli ya inaweza kuwa kwa sababu nimeona vitu vitu huko vimeandikwa. Alafu ni kama ana kejeli kejeli fulani H Baba. Kuna vitu anamkejeli Harmonize.
Anamkejeli Kwa hiyo mambo
maana nimelia sana na macho mekundu ni nini? Sasa nikajiuliza amelia na macho mekundu, nikaitafakari hicho kitu sasa.
Kwa hiyo uchawa saizi ni kazi, inamaanisha uchawa ni kazi.
Nimeona labda upande wangu labda sehemu fulani labda ulikuwa umlipi sana, ameamua kwamba ajiingize sehemu ambapo labda kutakuwa kuna mafanikio upande wake kwa Diamond Platnumz.
Ila kwa Harmonize kuna nini? Kwa sababu alikuwa na machawa wengi, unakumbuka Dr. Kumbuka alikuwa ni chawa wake, Masharau alikuwa ni chawa wake, Mwijaku alikuwa ni chawa wake. Sasa hivi ni machawa takriban wanne Wamehama.
wamehama.
Kuna nini
Ni kweli, labda tuseme labda atoi Atoi posho kwa zinazoeleweka, ya.
Atoi posho. proposal. Atoi vyeti, yani vyeti, yani mambo ya vyeti haya.
Vyeti. Ya, labda inaweza
Atembezi au mambo sio mazuri kwake upande wake.
Atoi, tuseme tu atoi labda kwa kiwango ambacho wenyewe wanahitaji. Umeona?
Lakini inasemekana kwamba ile show ya Marekani H Baba ndo aliwaleta wale watu.
Ndio.
Alafu ilikuwa inasemekana yeye ndiye alikuwa anatakiwa aende.
Aende H Baba.
Aende H Baba na Harmonize. Lakini Harmonize bana ikabidi ampeleke Ibra mdogo wake, msanii mwenzake ambao bado ni Yankee damu bado inachemka.
Ya mdogo wake, ambao bado ya ambaye amemsainisha kwenye lebo yake rasmi, si ndio?
Kwa hiyo alikuwa anaenda kutangaza kama lebo vile.
Ndio.
Ndio kinachosemekana ni kisa cha ndani kabisa paka H Baba kuamua kujitoa kuwa chawa, yani husda.
Inaonekana kama hawamjali vile.
Hawamjali. Lakini kuna video, hebu ya tutazame video hii inatembea mtandaoni.
Tumeona H Baba mzee wangu. Kilaini kavutika kakubali.
Yaani kwanza H Baba ana sababu kubwa tu ya kuto kuendelea na Harmonize. Hivi unajua kwamba safari ya kwenda Marekani ambayo aliendaga Ibra ilikuwa ni H Baba ilibidi aende. Na hiyo na hao watu wenyewe waliwatafutaga yeye. Kwa hiyo H Baba ameondoka Konde Gang kwa sababu ya vinyongo vingi. Yes, na sehemu ambayo unajua hamna maslahi. Hakuna pesa. Sasa unaangalia hiyo sehemu kwa ajili gani? Unatengeneza uadui na watu.
Nadhani tumetazama hiyo video, lakini walimwengu na wenyewe hawakuwa mbali, walishusha vitu vyao pale, walishusha komenti. Kuna komenti nyingi sana, yani nyingi sana, wameshusha komenti nyingi sana ambazo tunatakiwa tuwasomee hapo.
Yeah, ni kweli. Comment naona ni nyingi sana, nyingi sana. Umeona? Kiukweli kuna huyu jamaa anaitwa Mbaya WCB.
Ndawa W.
Yeah, jamaa anasemaje? Ukweli mtupu, Amo ana faida.
Harmonize yani hana faida. Hana faida.
Harmonize ana faida.
Kweli.
Umeona hicho kitu?
Mawazo ya watu tuheshimu.
Yeah. Yeah, kuna jamaa mwingine Boni Boy kadaije? E bwana kadai kwamba kamati ita nini ikutafutie.
Yaani kamati imtafutie.
Yeah, imtafutie Kamati.
Imtafutie nini?
Sasa hapo watu wanakufuru, wazo la mtu liheshimiwe bwana.
Imtafutie. Tuheshimu mawazo ya watu bwana, tuheshimu.
Wazo la mtu liheshimiwe bwana.
Lazima H Baba mjue ni nini?
Ni kweli. Yeah.
Hapo kuna hii comment nyingine, H Baba mjue ni nini? Ni kazi yake, no?
Yeah, ni kazi yake H Baba.
No, dalali.
Mjue H Baba ni kazi yake, no, dalali na dalali popote kambi.
No, dalali, no. Popote kambi apate ugali.
Ya ugali mkono uende kinywani bwana. Apate ugali.
Lakini ni aibu tupu.
Ya, ni kweli.
Komenti za watu hizo.
Ila comment tuheshimu comment.
Tuheshimu mawazo ya watu, tuheshimu.
Yeah, umeona. Kuna huyu hapa anajiita Queen Dida.
Queen.
Anasemaje? Bwana wazazi somesheni watoto.
Kwa hiyo hawa machawa hawajasoma.
Hawajasoma. Watu wanafunywa.
Ni comment za watu.
Watu.
Sasa
Mwijaku amesoma, lakini Mwijaku ana PhD.
yeah, amesoma lakini yeye labda uchawa upande mwingine basi tunasema upande mwingine uchawa unalipa.
Amesoma. Ana degree.
Unalipa kama mtu amesoma degree anafanyaje, lakini anakuwa ndio jue kwamba uchawa bwana unalipa.
Mwijaku afu bado ni chawa. Uchawa unasoma. Bana, mawazo ya watu haya bana.
Unalipa. Yeah. Anasemaje? Watoto wa kiume jamani, huku ni kudhalilika. Mwanaume unategemea mme mwenzio.
Kudhalilika.
Anamaanisha anategemea mwanaume mwenzio.
Huyu sasa huyu kafika mbali sana. Huyu kafika mbali sana.
Sana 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 sana.
Huyu kafika mbali sana.
Umeona? Mme mwenzio kwa kila kitu, siku anayokujibu sina vita. Harmonize kaachwa na hasara. Tajiri bado kasimama.
Tajiri bado kasimama.
Acheni hizo. Somesheni watoto wa kiume. Wanadhalilika mno.
Watoto wa kiume wanadhalilika mno.
Wanadhalilika mno mno.
Oh, huyu
Unajua bwana, kumbe sometime pengine napo unajua watu wanachukulia labda uchawa napo sometime ni kujizalilisha, sometime unalipa, sometime unalipa bwana.
sio kujidhalilisha. Mimi nasema uchawa ni kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Yaani kama yeye anavyoamka anaenda labda ana kazi ya duka, saluni.
Tuseme ni kazi.
Yaani uchawa ni kazi. Ni kazi. Yaani ni kitu kinachowaweka watu mjini.
Yeah. Ila kuna watu bado wanazidi kusema kwamba kuna huyu Kirumire anasema kwani huyu H Baba alisainiwa Konde Gang?
H Baba alikuwa hajasainiwa Konde Gang. H Baba alikuwa ni chawa kama chawa wengine, yani kama ilivyo Baba Levo.
Yeah.
Baba Levo si unajua ni chawa wa Diamond, lakini hajasainiwa, hajasainiwa Wasafi.
Yeah. Baba Levo. Yeah, ni kweli.
Ni chawa kama chawa tu, lakini hata na hivyo na nini H Baba na yeye ni kama yani ni machawa tu kama yani hawajasainiwa wala hawahusiki chochote kwenye nani, lakini wanakuwa ni kama wapambe.
Yeah.
Yani chawa si ni mpambe, tajiri hakosi mpambe bana.
Lakini bado tunazidi kutiririka hapa na comment za watu. Kuna huyu jamaa anaitwa Faraja anadaije? Bwana, nyosha tu maelezo kuwa Konde Gang saizi hawana hela. Konde Gang hawana hela.
Swala la pesa bana.
Ila labda hatuwezi jua, maana asilimia kubwa wachawa wengi wanamwama Konde Gang.
Amna. Unajua uchawa ni fursa.
Yeah.
Watu wanaona fursa kama Mwijaku. Unajua Mwijaku ametoka kwa Harmonize, hakutoka kwa majibishano kama ilivyo hivi, sawa?
Yeah.
Mwijaku aliona fursa Wasafi Betting kwenda kuwa balozi.
Yeah. Aliona kuna chochote pale.
Kuna kafuru, kuna chochote.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanafanya uchawa ili mradi tu wapate kachochote.
Ndio.
Kwa hiyo akiona fursa sehemu tunawaacha wafanye fursa zao, lakini nawe siku ukiwa na fursa watarudi.
Ndio. Yeah.
Yaani machawa ni popote. Ndio maana kuna komenti moja hivi ninakumbuka wanasema chawa ni kama dalali, yani kambi popote.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kambi popote.
Yeah, ni kweli.
Ni hivyo, alikuwa hajasainiwa wala nini, hajasainiwa.
Yeah.
Sio msanii wa pale.
Da.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Insta Story, tunaomba subscribe channel yetu pendwa kabisa, gusa maandishi mekundu hapo juu, kisha itatokea kengele, gusa mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Chao.